Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapo unamuona ni Mama Anwari, nishamuuliza jina lake, lakini huyo ndo Anwari ambaye alipotezana naye miaka 20 iliyopita. Tutafahamu kidogo kuhusiana na changamoto ambazo alikutana nazo mpaka kukutana na mtoto wake, na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi, tunaelekea siku ya kina mama duniani, kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo ni nzuri sana. Mama, heshima yako.
Marahaba, hali vipi?
Safi kabisa. Kwanza hongera, lakini pole pia kwa kulia.
Asante, nashukuru.
Unaweza ukawasimulia kidogo watazamaji, mwanao ulipotezana naye katika mazingira gani?
Ehe, mwanangu nimepotezana naye miaka 22 iliyopita. Ilikuwa binti mdogo. Nikampata baba yake, tukawa tunaishi wote Mikocheni. Baadaye nikapata ujauzito ambao nilikuwa sijui kama mimi mjamzito. Kwa hiyo yule baba alivyoniona mimi hali ile akaniambia nirudi nyumbani kwanza. Kipindi hicho nyumbani kuna shangazi yangu na mjomba wangu. Baba yangu na mama yangu mimi wamefariki muda mwingi, siku nyingi. Kwa hiyo nilivyorudi nikakaa kama wiki 3. Mjomba akasema wewe mbona kama una mimba? Rudi kwanza kwa yule aliyokupa mimba. Nikamwambia sawa. Kesho yake mjomba akasema twende. Tulipoenda pale akasema mimi nitakuja huko huko, nitakuja kuzungumza. Niliporudi kule nimekaa kama wiki 2 nikaenda mwenyewe. Nilipoenda akasema nilikwambia nitakuja. Sawa. Nimekaa kama mwezi, mjomba akanifukuza. Nilifukuzwa na ujauzito wa miezi 3, saa 2 usiku. Pakwenda sipajui. Kwa hiyo nikalala Kariakoo, shule ya Uhuru mpaka asubuhi. Asubuhi nikampata kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Anwar. Yule baba akaniambia wewe itabidi ufanye kazi, utaiweza kazi? Nikamwambia ndiyo. Kazi gani? Akasema itabidi uwe konda kusudi upate sehemu ya kulala na kula. Kwa hiyo nikafanya kazi ya ukonda mchana na kula, nafanya kazi usiku, wananifungia vioo, nalala kwenye gari mpaka mimba miezi 7. Mimba miezi 7, yule baba akasema hauwezi tena kufanya kazi hii kwa sababu mimba imeshakuwa kubwa. Hapa cha umuhimu tafuta ndugu zako. Mimi ndugu ndo yule tayari ameshanifukuza, naenda wapi? Kwa hiyo nikarudi Mwananyamala, kulikuwa na babangu mkubwa. Babangu mkubwa shehe akasema mimi siwezi kukuchukua, hiyo inakuwa bida. Kwa hiyo hapa cha umuhimu nakupa mtu ufuatane naye, kaka yako yupo Yombo. Kaka yangu baba mmoja. Nikatoka mpaka Yombo. Nilipofika Yombo namkuta kaka yangu anaumwa hali mbaya. Kwa hiyo pale akamuita mwenye nyumba akamuelekeza. Basi tukaendelea kuishi. Meishi kama mwezi au wiki, mwezi kasoro, kakaangu yule akafariki. Kwa hiyo alipofariki wakamsafirisha. Walipomsafirisha ameenda amezikwa. Baadaye mwenye nyumba akasema kwa vile aliyokuleta ameshafariki, kwa hiyo na wewe itabidi hapa uondoke. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka. Mimi nitakaa hapa munisaidie kwa sababu sina pa kwenda. Wakasema sawa, nitawaita wanangu kusudi tuongee. Kweli akaita watoto wake wakaongea, nikaambiwa kaa. Nimekaa kama wiki, ndugu wa kakaangu upande wa mama yake wakaja kuhamisha vitu. Kwa hiyo pale nikaachiwa ndoo moja tu na mkeka. Basi mama yule mwenye nyumba alichokifanya, usiku natoa mito ya makochi nalala, asubuhi naitoa naipeleka kwenye viti, mpaka siku ambayo nimeumwa uchungu. Chungu tukaenda Temeke. Temeke nikapelekwa Muhimbili, manake nilianguka kifafa. Kufika Muhimbili nimejifungua saa ngapi mtoto sijui. Asubuhi saa 4 nazinduka ndo naambiwa umejifungua mtoto wa kiume, wakanionyesha. Nililia kwa sababu ile mimba niko mimi peke yangu. Leo mtoto nitaishi naye vipi? Basi nikakaa kama siku 2, siku ya 3 nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa mama yule akaja kunichukua. Aliponichukua tukaenda Yombo. Tukakaa kama wiki. Mama yule akasema inabidi nikupeleke kwenu, maana mimi sikujui wewe. Mtu wa kwanza mjomba wangu ana mke wake, ana bibi yake alikuwa anaishi Temeke. Ndo akasema twende. Tukaenda pale tukaongea naye.
Bibi yule akasema mpelekeni kwa mjomba wake moja kwa moja. Wakanipeleka Kiwalani. Kunipeleka Kiwalani, mjomba tukaonana pale, wakaongea na mama yule pale, mjomba akasema sawa, kaa. Lakini kipindi hicho baba yule hayupo na wala hajui nimeishi vipi, nimejifungua au la, hajui. Baadaye tukachukua mtoto tukampeleka. Mjomba akasema huyu ameshajifungua. Jibu lake akasema mimi sina jiko. Sina jiko, sina sufuria, zote nilimpa dada. Kwa hiyo ngoja kwanza nikimaliza, nikipata nitamuita. Nikakaa, nikakaa, nikakaa kimya, nikarudi tena. Kwa hiyo nilivyorudi nikasema mambo yatakuwa yale yale kama mimba. Na kuna rafiki zangu wanasema wewe kama vipi mtupe, kama vipi mpeleke tu kwa baba yake pale mlangoni muache. Nikasema mimi sitamtupa wala sitamwacha hivyo. Yaani nitamwachia mkononi. Nijue kabisa hata nikilala yupo sehemu salama. Kweli ndo nikafanya hivyo. Siku hiyo nimekuja, nikamwambia mshike kwanza mtoto, akamshika. Alipomshika mimi nikazunguka nyuma, nikaondoka. Lakini japo nimemwacha, walikuja jioni, walikuja. Kuja wakanipeleka polisi. Polisi pale nikawaelezea, nikamwambia yani hapa mawili, mkinipa mimi mtoto huyu jambo lolote baya nitalifanya.
Mtoto ulimwacha na muda gani?
Miezi miwili. Nikasema ni mkimwacha chochote mimi kinaweza kutokea. Kwa hiyo naomba tu nimwache sehemu alikuwa anakaa Tandika. Mimi natoka natembea naenda Tandika namtizama, naenda naenda mpaka amehamishwa Tandika, amepelekwa kwa baba yake Mikocheni, naenda naenda, baadaye akarudishwa tena Tandika, naenda. Siku hiyo ndo mume wa wifi yangu akasema yani siku nikikuona unakuja hapa, yani nitakufanya kitu mbaya. Kweli mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nimekaa kama wiki, nikaenda tena. Akanisukuma, akanisukuma, nimesema nikikuona hapa, akabeba bakola, nitakuumiza. Kwa hiyo siku hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya mimi na mwanangu kuonana.
Mara ya mwisho kumuona alikuwa na miezi?
Yaani hapo ana miezi kama 8.
Kumuona tena?
Sikumuona tena, na mimi nikafanya safari kutoka Masasi, kutoka hapa Dar mpaka Masasi ndo nilikwenda kuanzisha maisha.
Na baada ya kwenda Masasi labda ulijaribu kuona rudi kuangalia labda au mawasiliano?
Niliporudi Masasi nilikuja hapa kama mara 3. Dar ya zamani na sasa hivi tofauti. Nilikuja pale nikakuta pamebadilika, nikaja tena nikaambiwa hawapo, hapo wamehama. Kwa hiyo basi sikuwa na jinsi mpaka niliposikia tangazo Clouds, ndo hivi nimekuja nimeonana na mwanangu. Namshukuru Mungu, kwanza Mungu, afu nashukuru Clouds, nashukuru media imenisaidia mpaka kuonana na mtoto wangu. Furaha nilokuwa nayo haielezeki. Nashukuru kwa sababu nimemuona kabla bado sijakufa.
Anuari, mambo vipi?
Fresh basi.
Unajisikiaje kukutana na mama?
Mimi namshukuru Mungu, maana ni muda mwende kwa namtafuta sikupata mwelekeo. Namshukuru Mungu kwa leo hii nimekutana naye, nafurahi. Na furaha sana kukutana na mama yangu.
Kipindi chote hicho labda shangazi alikuwa anakuambia nini kuhusiana na mama yako?
Shangazi alikuwa ananiambia kama alivyojielezea mama kwamba yeye kaniacha kwa baba, baba naye kaona kipindi hiko wa kulea aniwezi, akaambia kwa dada yake ambaye ndo shangazi yangu. Kwa ndo kanilea, ndo mimi kwa sijui kama mamangu yupo, maana yeye kaniambia hivi yeye kakutelekeza tu. Kwa mimi sijui kama yupo au yupo wapi. Kwa hiyo nikakuwa nishasahau tena.
Labda kuna kinyongo chochote uko nacho labda kwa mamako?
Hapana, siwezi kuwa na kinyongo. Yaani kwamba huyu ni mzazi. Yaani ni mamangu, mama ni mama tu. Kama ugomvi na baba, mimi mama yangu, nazidi kwa mama yangu na nampenda.
Umemsamehe kutoka moyoni?
Kutoka moyoni hadi Mungu anajua, msamehe mama yangu.
Kitu gani ambacho unatamani kumwambia mbele ya kamera za Bongo Touch?
Yeye tu ajua mimi nampenda. Nitamlinda. Yaani hali na mali. Kama alivyokuwa ananilinda mimi siku zote toka nilipokuwa na mwezi mmoja tumboni hadi 9 hapo nitoa hapo ananilinda. Na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Kama kijana ambaye utakuwa mwanaume pia na wewe unaweza ukaoa, umejifunza nini kutokana na kitu ambacho kimetokea kwa mamako?
Mimi nimejifunza, yaani kwamba hapo mimi nimejifunza kila kitu kwamba yaani kama ile funzo ile nimeshajifunza. Hata mimi siku napata maisha yangu nitahitaji kuyasave.
Na unawaambia nini sasa baba au wanaume ambao wao pia wanakuwa na tabia kama hizo za labda za kushindwa kutunza familia zao, kukaa nazo pamoja?
Mimi naambia baba kama wana yaani ngopo wanatumia uzazi wa mpango ninavyosema. Kwamba mtu anajua leo sihitaji mtoto kwa mwaka huu au kwa miezi hii, basi afanye uzazi wa mpango. Kuliko kutupa watoto kama hivi. Kuna watu wanatafuta watoto wana vizazi. Kwa wanavyowachezea kuna watu wengine inawauma. Mimi nawashauri hivyo baba wenzangu.
Lakini mimi nataka uzungumze kidogo neno kwa kubwa zaidi, kwa sababu mama hakutaka kuitoa mimba, kajifungua ingawa alishindwa tu kukulea kutokana na mazingira. Kitu gani haswa ambacho unaweza ukakisema, kwa sababu kukulea miezi 9 na kuamua kukuzaa wewe Anuari ni kitu kikubwa zaidi?
Ndio. Mimi nachosema kuhusu mama. Mimi nampenda, mimi najua tu haya matatizo kwamba yapo kwa binadamu, makosa yapo. Yaani mimi sina la kusema zaidi na mamangu nampenda. Sina zaidi ya kusema.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana. Tungepata angalau picha moja ya mama na mtoto wamekumbatiana, tungefurahi zaidi, kwa sababu bwana kidogo tu jamani, kwa sababu ni story kubwa sana. Mama, hongera sana. Kidogo mkiwa mmekaa tu hapo hapo.